BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wakati dunia inaadhimisha siku ya wanawake duniani Machi 8, mbunge wa jimbo la Chumbuni Alhaji Ussi Salum Pondeza amewanasihi wanawake waliofiliwa na waume zao kutojihisi wanyonge, kwani hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Alhaji Pondeza ametoa nasaha hizo mara baada ya kugawa sadaka futari kwa wanawake wa jimbo hilo.
Wajane na wanawake wote, upande dada zetu, upande mama zetu. Nilichotaka niwaambie hawa ambao tunaita wajane, mimi naenda sana kwa upande wa dini, ambao wamefiwa na waume zao ndo tunaita wajane. Basi hili ni jambo ambalo wao wasije wakalichukulia kama ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wachukulie na wao ni pati ya sisi. Ndio maana mimi nimeamua kuwawekea siku yao special, kwa sababu na yaliyofika ambayo ya kufiwa na waume zao si adhabu, ni jambo ambalo sote tumeambiwa tutarejea kwa Mwenyezi Mungu, eh? Si ndio? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hafla hiyo imefanyika katika skuli ya sekondari ya Dr. Salmini Amor Juma Mwembe Makumbi. Farida Saidi Uledi ni mke wa Mheshimiwa Pondeza na mwenyekiti wa Pondeza Foundation. Ameeleza mashirikiano wanayotoa katika kufanikisha misaada hiyo.
Katika hilo najua ni kujipanga na kila mmoja na hali yake. Mimi toka zamani tumezoea tunafutarisha, lakini baadaye alipopata uongozi nikamwambia tusifutarishe. Hii pesa ya kufutarisha tuitoe sadaka. Kwa hiyo ndo tunavyofanya. Kwa hiyo siku hizi hatuna mafutarisho makubwa kama zamani. Maana zamani tulikuwa tunafutarisha watu wengi, watu 800, watu wangapi kabla hajawa kiongozi. Kwa hiyo nikamwambia ile muda wa kufutarisha na ile pesa bora tuchukue na tuongeze kidogo tuwagaie watu, itakuwa afadhali. Kwa hiyo ndivyo tulivyoanzia hapo. Kwa hiyo ndo tukaanzisha hiyo Pondeza Foundation. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakitoa miaka yote toka tumeoana, basi tunakitia huko katika Pondeza Foundation.
Nao baadhi ya wananchi walikuwa na haya.
Namshukuru wetu huyu mwongozo nini wa kutuongoza. Nashukuru kwa imani yake kubwa na imani na roho yake ya kumtuliza iliyotulizana, ya kujua mkubwa, ya kujua mdogo, mtu na heshima nyingi, mtu na adabu nyingi. Katukirimu kwa uwezo aliopewa na Mungu, na sisi tunamshukuru vile vile, na Mungu atampa uongozo kuliko huu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Pondeza kwa kutujalia kutolea sadaka kama hii sisi wajane, kutufikiria na watoto yatima. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na baraka na mafanikio, atupe leo na kesho.
Tunamwombea mbunge wetu, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie mafanikio mema, atufai mwaka huu na mwakani kabla. Na halafu Mwenyezi Mungu amjalie kama anavyotushughulikia azidi kutushughulikia.
Baba mume wangu yu hai, nimekuja kushuhudia tu, nimekuja kushuhudia, lakini zoezi nimeliona vizuri. Nimekuja jirani zangu, jirani yangu aliandikwa, aliulizwa, nikamwambia yupo naye mjane kafiliwa na watoto 7 wale, nikaona nifanye na maidili nije nimlete, na ikaletwa kaandikishwa, na alhamdulillah kishapata riziki yake, na wale kuja wamepata riziki yao, na wengine hakuandikwa, lakini pale mwenyewe katoa kauli, hata alikuwa hakuandikwa madhali kaja apewe sadaka, ni riziki yake mwenyewe kanuia sadaka. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kasema alokuwa hajaandikwa yeye hajui, lakini anatoa nafasi kwa masheha wote wa shehia hii ya Chumbuni, basi waandike orodha ya watu wajane waliofiliwa na mumeo wao. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani yake. Inshallah tunamwombea dua, ikiwa na kheri na yeye, basi Mwenyezi Mungu akimweka akigombea tena, Mwenyezi Mungu ampe.
Ombea Mungu na waliokuwa hawajafanya uwezo kama huu, Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo wafanye na wao, kuwakumbuka wajane, kuwakumbuka mayatima, kuwakumbuka kila mwenye hali ndogo ya chini.
Alhaji Pondeza ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wenye nafasi kama yake kutumia vyema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kuwasaidia wananchi wao, sambamba na kuwaomba wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Matatizo hayalingani, kwa labda sehemu zote wabunge wote mahitaji ni mamoja. Inawezekana hamuwaoni nao wanafanya mambo yao mengine ambayo kama haya ambayo mie nafanya, lakini wako wengine najua nao majimbo yao kama yangu, watu wao wanahitaji kama hivi ninavyofanya mimi. Sasa si dhambi wala si nini kuwakumbusha kama dini yetu inavyosema. Muda huu uliokuwepo mbali ya ubunge, ukitoa kwa watu waliokuwa hawajiwezi basi na thawabu pia nyingi. Mwake mwezi wetu mtukufu ndio mwezi ambao imeshushwa Qur'an. Kwa hivyo mimi ninachotaka kuambia kama Muislamu mwenzao, umeniambia Alhaji, naelekea upande huo sasa.
Na wakumbusha nao wajibidishe. Huu ni mwezi wa kuchuma na ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anauangalia kwa kila ambalo tunalifanya kwa wakati huo. Karibu ya yote yanatolewa kwa mara 10 zaidi, mengine mara 2 kutoka ile moja, yani vitu kama hivyo. Kwa hivyo nawakumbusha nao wayafanye haya ambayo wananena. Wito wangu ni kuhakikisha kwanza tunaelekea kwenye daftari. Tuko kwenye daftari Zanzibar. Kwa hivyo kila mwananchi anayo haki ya kwenda kujiandikisha. Hakuna ambaye atakosa. Na watu wote mpaka sasa hivi vile vitu ambavyo vinawafanya wajiandikishe, mimi naamini zaidi kwenye jimbo langu, kwa sababu ndo nafuatilia mguu kwa mguu, mambo yako mazuri. Lakini kubwa zaidi hayatakuwa mazuri kama siku ya kujiandikisha hawatotoka. Kwa hivyo nawaomba siku 3, 15, 16 na 17 itakuwa ndani ya wilaya yetu ya mjini. Sisi wananchi wangu nawaomba wajitokeze kwa wingi sana.
Kiasi ya wanawake 170 wamepokea sadaka hiyo kutoka katika shehia 6 za jimbo la Chumbuni, ikipewa jina la Wiki ya Pondeza.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.